Karibu sana WAMKAYA TV. Sisi tunaonesha mila, desturi na tamaduni, tunajifunza historia za Afrika, makabila, na pia ni sehemu ya kujikumbusha matukio ya kihistoria ya Tanzania na Afrika kila leo. Ukifika hapo WAMKAYA, hakikisha usisahau kulike, kucomment na kushare kwa kujiunga na familia yetu kwa kubonyeza subscribe, na uhakikishe una subscribe usipitwe. Sisi WAMKAYA TV huwa tunasema asili mtandaoni, shitale mhola tuisange kumabala. Leo tunaangazia juu ya ngoma, ndiyo ngoma nazungumzia asili ya ngoma ya Bugobogobo ya Usukumani. Ukifika maeneo ya kanda ya Ziwa kuna ngoma tofauti tofauti, na Bugobogobo ni mojawapo ya ngoma ambayo inachezwa na watu wa kabila la Wasukuma hasa mkoa wa Mwanza, na ngoma hii iko na asili ya jamii za wakulima, na ndio maana wafuasi wa ngoma hii huwa wanacheza na majembe. Ngoma hii awali ilitumiwa kwa kipindi ambacho watu walikuwa wanalima kama sehemu ya burudani kwa wakulima. Sasa asili ya Bugobogobo unaweza kuwa unajiuliza. Zamani ngoma ya Bugobogobo haikufahamika kwa jina la Bugobogobo, bali ilifahamika kwa jina la Bukonongo, na wafuasi wake waliitwa Bakonongo. Na kwa nini ngoma hii sasa ilifahamika kwa jina la Bakonongo? Unaweza kuwa unajiuliza. Sasa historia iko hivi, na historia iko inaonesha ngoma hii ya Bugobogobo awali ilipelekwa Usukumani na watu wa kabila la Wakonongo, yaani Wanyamwezi, ambao walikuwa wahunzi na wauzaji wa majembe. Basi Wakonongo wao walipokuwa safarini katika uuzaji wa majembe hayo, walikuwa wanaimba nyimbo zenye asili ya kuhamasisha kilimo, huku wakicheza kama sehemu ya kutangaza biashara yao na kujifariji kutokana na safari yao. Basi bwana, Wasukuma nao wakawa wamevutiwa na ngoma hii, ndipo wakaanza kujifunza namna ya kuziimba na kuzicheza. Hatimaye wakapatikana wafuasi wa ngoma hiyo ambao wakaanza kuitwa Bakonongo, na ngoma walioicheza ikawa inaitwa Bukonongo. Ilikuwaje sasa ngoma ya Bukonongo ikaitwa Bugobogobo? Kaa kwa kutulia WAMKAYA TV. Kama fika hapa, hakikisha una subscribe na unabonyeza alama ya kengele, utakuwa umetisha ile kinoma wise, utakuwa umetisha ile kinoma noma. Ikumbukwe awali ngoma ya Bukonongo wafuasi wake walicheza wakiwa wamevaa manyoya ya mbuni, nongu, huku wakichezea majembe. Baadaye wafuasi wa ngoma hii waliongeza utamaduni wa kuvaa vazi za ngozi, yaani ngobo, ambapo awali ilikuwa haipo kabisa. Basi walipoongeza vazi hilo la ngozi au ngobo, wakaanza kuitwa bazwaji wa ngobo, na baadaye wakaanza kuitwa kwa kufupishwa kama Bagobogobo, na ngoma hiyo ikafahamika kama Bugobogobo. Kwa hiyo asili ya ngoma ya Bugobogobo inaonyesha mahusiano kati ya mwingiliano wa kabila la Wakonongo, Wanyamwezi na Wasukuma. Ishu nzima iko hivi. Karibu sana WAMKAYA TV. Sisi hapa WAMKAYA, asili mtandaoni, shitale mola tuisange kumabala 2025, WAMKAYA TV, sauti ya mtaa.